Sma, nataka nianze kwa hii taarifa niliyoisoma mwisho hapa, ambapo kama umesikia Iran imewaambia Wahuthi kwamba Marekani ikiendelea kufanya anachokifanya basi waanze kushambulia katika haya maeneo haya ya hizi katika bahari ya Red Sea na katika hizi ile eneo la Bab el Mandeb, na kama ambavyo umesikia ni sehemu nyingine tena ambayo usafirishaji ukiathirika tu mambo yanakuwa yale yale ya mlango Hormuz. Hali itakuwaje Wahuthi wakifanya hivi?
Kwanza tutaathirika sisi Tanzania kwa sababu tunafahamu kwamba Huthi walipofunga Bab el Mandab mara ya kwanza, vitu Bongo vilipanda sana bei kwa sababu ni major trade routes. Najaribu kuweka hapa nani map hapa, sijui kama unaweza ukaweka hapo kwako Sky, ili tunapoeleza watu niweze kuwaeleza vizuri. So itaathiri kiasi gani nani? Itaathiri kiasi gani uchumi? Hizi ni trade routes mbili ambazo ni za muhimu sana. Tumeongelea Strait of Hormuz ambayo kwa imani yangu mimi tunaaminishwa kwamba inapitisha mafuta 20%, lakini ingekuwa ndo hivyo mafuta yasingepanda kwa kiasi kikubwa kama yalivyopanda sasa hivi. Bado watu wangeweza kusurvive with 80% ya upatikanaji wa mafuta. Na ninasema haya nikielewa kwamba map ya Afrika tunafahamu kwamba inavyowekwa kwenye taswira ya ramani ya dunia inaonekana kadogo, lakini uhalisia wake ni ukubwa wake. Unaweza ukaichukua Marekani ukaiweka ndani ya Afrika, unaweza ukachukua nchi ambayo ni kubwa zaidi duniani ambayo ni Urusi ukaiweka ndani ya Afrika, unaweza ukachukua India ukaweka ndani ya Afrika, unaweza ukachukua Europe ukaweka ndani ya Afrika. Uhalisia wa ukubwa wake kwenye map, Greenland inaonekana actually ni kubwa almost the same au kubwa kushinda Afrika. Na hii ni kitu ambacho wamekuwa wakitengeneza kwa muda mrefu, hata kwenye Fikra Zinduka tulikuwa tunaiongelea na Henry. Sasa sishangai ikiwa ni zaidi. Sasa tunakuja kwenye Bab el Mandab. Bab el Mandab ni choke point ambayo mimi nadhani huenda ikawa ni hatari zaidi kushinda hata Strait of Hormuz. Kwa sababu gani? Ukiangalia Bab el Mandab ndo inayoruhusu meli zipite ziende mpaka kwenye Suez Canal au zitoke kwenye Suez Canal ziingie hapa, na ndo maana walitengeneza wakati hii Suez Canal actually is a man-made, ilipasuliwa na binadamu ikatengenezwa hii njia kwa sababu ya umuhimu wake. Matokeo yake ni kitu gani? Ni kwamba iwapo Bab el Mandab itafungwa, ili alternative ya Bab el Mandab inabidi meli zizunguke either North Africa, zizunguke Egypt, wapi huku mpaka huku, au ambazo zinatokea Far East huku zifike zizunguke mpaka South Africa, alafu zizunguke ndo ziende kule juu. Utakuja kuona ina umuhimu kiasi gani. So ikifungwa itaathiri sana sana sana. Kuna hii hapa inazungusha wakizuia hiyo ni it's a nuclear option, na narudia tena kwa imani yangu mimi ina athari kushinda hata Strait of Hormuz. Kwa hiyo na kwa nini wamekuja kwenye hii? Ndo maana nadhani mara mwisho nilipokuwepo GPS, ukiacha jana ambalo kwa bado hali yangu sio nzuri, ukirudi nyuma zaidi nikasema Iran ameacha room ambayo ni very effective ya escalation. Bado ana options ambazo ni very effective za escalation ambazo anaweza akazifanya. So far sijaona kutumia yoyote zaidi ya Strait of Hormuz. Kuna Bab el Mandab ambayo iko chini ya washirika wake, ambayo iwapo itatumika hiyo itakuwa ina athari kubwa sana, lakini ana option zingine. So far hakuna proxy wake yoyote ambaye ameingia. Ila upande mmoja kuna kitu ambacho kinanizunguka akilini, na hii ni theory yangu binafsi, kwamba Saudia walijua wakimshambulia Mhuthi Yemen, ambapo tayari walikuwa na de-escalation imeenda kama miaka 4 sasa hivi, miaka 4 3 ya kuondoa uadui kati ya Yemen pamoja na Saudia. They knew very well kwamba wakifanya hivi reaction itakuwaje, na hii reaction ambayo wameifanya Houthi ndo itawafanya watu waelewe kwa nini so far hakuna nchi ya Kiarabu ambayo imeretaliate dhidi ya Saudia directly. Wataelewa kwa sababu kuna ule usemi wetu wa Kiafrika tunasema usirushe mawe na wakati wewe uko kwenye jumba la kioo. Gulf countries wako kwenye jumba la kioo, alafu unamrushia mawe mtu ambaye yuko kwenye jumba la udongo au la mawe, kwa sababu Houthi wameretaliate kwa kushambulia moja ya airport, kwa sababu Saudia alishambulia airport ya nani ya Sanaa, lakini Saudia nani Houthi wame retaliate kwa kushambulia Abha International Airport. Sasa sijui kama watu wamepata nafasi ya kuona zile video. Ukiona zile zinakwambia how fragile Gulf countries are, na ndio maana wanaogopa kuingia vita direct na Iran, japokuwa hiyo Iran amefanya mashambulizi ndani ya eneo lao, lakini hajawashambulia wao, ameshambulia zile nani, kwa sababu nisome tu kwa haraka haraka. Kuna Burjul Khalifa iko pale, kuna Palm Jumeirah, kuna Burj Dubai. Hizo ni very few ambazo nimeweza kuzitaja ambazo ziko Dubai. Ukiingia Saudi Arabia, nani ambazo ziko pale. Qatar juzi wametoka kuhost World Cup. Yani target za kupiga ziko nyingi mno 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 ambazo ziko uchi kabisa. Iran anaweza kuwasababishia madhara makubwa sana, na haimaanishi wao hawawezi kumsababishia Iran, lakini wao wataathirika kiasi kikubwa sana, kwa sababu wana uchumi ambao ni open, uchumi ambao hauna vikwazo au uchumi ambao hauna matatizo yoyote. Kwa hiyo yeye ambaye ana vikwazo asha adapt jinsi ya kuishi na hivyo, na asilimia kubwa ya kambi ambazo zinashambuliwa sasa hivi ambazo za Iran ni surface infrastructure ambazo ziko juu, viongozi wote wa muhimu na facility pamoja na asset zote za umuhimu za Iran ziko chini ya ardhi. Na sijui kama watu mnajua, nadhani mulisikia Trump kwa kauli yake mwenyewe alisema kwamba we have wiped out the Iranian Air Force. Nadhani mulisikia kwamba mara kadhaa Iranian Air Force pamoja na Iranian Navy. Lakini kama watu mmefuatilia juzi, Pakistan ilituma wawakilishi kuja Iran. Kwenye protocol za kiinternational, nchi inayokuja unatakiwa mwenyeji, inapokuja high value personnel kama wa kijeshi na viongozi, nchi mwenyeji anatakiwa atume escort ya kuescort. Kwa hiyo Pakistan wakaomba vitu viwili, wakaomba kwamba ruksa kwanza ya kuingia Pakistan, wakaambia nyinyi ingieni, ruksa, mnahitaji hata kuomba ruksa, lakini wakaomba na ndege mbili mbili tu za kuescort. Badala yake Iran ikatuma ndege nne, fighter jet nne za kwenda ku escort ndege za Pakistani zilizoingia pale. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Iran bado ana air force na actually kuna baadhi zilitumika kwenda kushambulia nchi za jirani, lakini vile vile inamaanisha kwamba pamoja na mashambulizi yake yote ambayo yamefanyika dhidi ya Iran, asset zake na underground bunker zake zimekuwa na uwezo wa kuwithstand angalau kiwango fulani cha mashambulizi ambayo yamefanywa kwake. Kwa hiyo kutuma hizo ndege nne sio kitu kidogo. So hichi ni vitu ambavyo natamani tuelewe. Kwa hiyo Strait of Hormuz ni ya, no, Bab el Mandab ni ya muhimu sana. Ukiangalia kwenye map hiyo ambayo nimekutumia hapo Sky, ukipata nafasi unaweza ukawawekea ukuonesha ni route hii trade route ni ya rahisi kiasi gani na ni ya umuhimu kiasi gani kwenye hiyo trade route, basi watu watapata kuelewa ukali wa. Lakini kama nilivyosema, Saudia wameshambulia wakijua nani ata retaliate na wakijua kuna uwezekano wa kufungwa Bab el Mandab. Nadhani it's a very well calculated move ya kutrigger hii. Huenda wakawa wanataka wao kwa mipango yao wa preempt all possible strengths za Iran. Tumeona Iraq na umetoka kutaja hapo, na niliongelea last time kwamba inaashiria ground invasion, maandalizi ya ground invasion, anachokifanya waziri mkuu mpya wa Iraq kutaka kuondoa silaha kwa makundi ambayo yako Iraq, na yale makundi asilimia kubwa ni makundi ambayo ni rafiki wa Iran. Kwa hiyo hiyo ni moja ya move katika chessboard, lakini hii ambayo imeibuka out of nowhere and it was unnecessary ya kushambulia Sana International Airport imenifikirisha sana. Huenda kuna vitu ambavyo vinafanyika at the same time kutaka kudiminish au kuondoa karata alizonazo Iran at the same time. Kwa hiyo wametrigger kwa kuna reaction, then nchi za Kiarabu kama Saudia na nchi zingine huenda zikarudi kwenda kushambulia Yemen, kwa sababu wakati IDF anaishambulia Hezbollah wakiwa na lengo la kuidhoofisha, Marekani anaishambulia Iran akiwa na lengo la kuidhoofisha, Saudia na washirika wake wakiwa wanaishambulia Houthi wakiwa na lengo la kuidhoofisha. Kuna there's something which is cooking, sijapata, nadhani muda utakuja kutuambia, lakini there is something which is coming up. Lakini all in all, Bab el Mandab is way more important kushinda Strait of Hormuz.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJSMA inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJSMA. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJSMA inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJSMA, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini Wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.